Naam, habari gani mtazamaji wa Daily News Digital, na kukaribisha katika kipindi chako pendwa cha stori tatu kali zilizojili katika wiki, katika siku, lakini pia tunaenda kuangazia pia na katika mitandao ya kijamii nini kimehappen, tujuzane katika moja na mbili nini kinaendelea katika mitandao yetu ya kijamii. Moja kwa moja na kupeleka barazani huko BASATA. Katibu mtendaji mkuu wa Baraza la Sanaa la Taifa Kenmore Mapana ametoa siku 7 kwa wasanii wote ambao walikuwa hawajajiandikisha katika Baraza la Taifa na kujisajili kutambulika kama wasanii ambao wanafanya kazi za sanaa. Amesema kigezo kimojawapo cha mtu kuwa katika kinyang'anyiro cha tuzo za Music Award Tanzania ni lazima uwe msanii ambaye umejisajili na unatambulika BASATA. Lakini amesema takriban ya wasanii 1000 hawajisajili na hawatambuliki BASATA. Kwa hiyo hivyo na wanapata wakati mgumu sana, na ukiangalia ni wasanii kutoka katika sehemu tofauti tofauti kama wasanii wa muziki wa dance, muziki wa taarabu, muziki wa singeli, ma DJ, ma MC, wote hao ma producer hawajajitambulisha na hawajajisajili. Kwa hiyo wanapata wakati mgumu katika kuendeleza hili libeneke la mchakato mzima wa tuzo za Tanzania Music Award. Hivyo wametoa siku 7 watu kufika barazani na kuweza kusaidia katika mchuano mzima, kipengele kizima cha kuweza kusaidia hii kazi ya sanaa kusonga mbele na kuweza kukamilisha tuzo za Tanzania Music Award.
Kwamba kuna wasanii na wadau wa sanaa ambao kisheria unajua kisheria kama sheria ya Baraza la Sanaa la Taifa ni kwamba ni muhimu wasanii na wadau wa sanaa wawe wamefanya kazi za sanaa rasmi, yaani wakiwa wamerasimishwa. Kwa hiyo hiyo ni takwa la kisheria. Lakini tumekuja kubaini kwamba ni zaidi ya wasanii na wadau wa sanaa zaidi ya 1000 wameendelea kufanya kazi zao bila kuwa na vibali halali vya Baraza la Sanaa la Taifa. Sisi Baraza la Sanaa la Taifa tunahitaji watu waje hapa, ni nyumbani na sisi ni ulezi, na tulishasema falsafa yetu sasa hivi sio kufungia wasanii wala sio kuwafungia wadau wa sanaa, ila ni wote kuja kwa pamoja na kuijenga tasnia ya sanaa pamoja. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweka mazingira wezeshi, lakini pia Baraza la Sanaa la Taifa linahitaji kuwa na kanzi data ambayo tukiulizwa kwamba je, wasanii wangapi ambao ni hai, wadau wangapi wa sanaa ambao ni hai, tuweze kuzungumza. Sasa wasanii walio wengi na wadau bado wameendelea kufanya kazi zao bila kuhuishwa vibali vyao vya sanaa. Kwa mfano tuna wasanii wa Bongo Flava. Tena Bongo Flava hapa tuna wasanii wakubwa kabisa ambao wameendelea kufanya kazi bila kuhuisha vibali vyao. Unajua msanii wa Bongo Flava kuhuisha kibali ni 20,000 tu kwa mwaka. Lakini sasa hebu angalia wanaendelea kufanya kazi, lakini tuna wasanii wa hip hop, wa muziki wa injili, ma DJ, wasanii wa muziki wa dance, taarab, lakini pia tunao wasanii ambao ni mameneja. Sasa hao ni wadau wa sanaa. Tuna mameneja wa kutosha, tuna watozi, hao ni maproducers, lakini tuna waandaaji wa video za muziki. Lakini pia tunao wasanii wa singeli, ngoma za asili. Hawa wote wameendelea kufanya kazi bila kuhuisha vibali vyao Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini sio hivyo tu, tuna ma MC nchi hii. Kuna ma MC wengine wakubwa ambao pia wameendelea kufanya kazi za sanaa bila kuwa na vibali au bila kuhuisha vibali vyao Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini sio hao tu, tuna mapromota. Hawa mapromota tena wako wengi kweli kweli. Unajua sasa hivi kwenye tasnia kila mtu anaanzisha kampuni ya entertainment. Sijui event planners na nini. Mapromota wengine wanaleta wasanii sijui kutoka wapi. Lakini wako mapromota wengi zaidi ya 1000 wameendelea kufanya kazi zao bila kuhuisha vibali vyao vya sanaa. Sasa sisi kama Baraza la Sanaa Taifa ni wajibu wetu kuwakumbusha, kwa sababu sisi ndio walezi wa tasnia. Ni vizuri kuwakumbusha badala ya kukimbilia kwamba bwana tunakufungia, sisi kwetu tunawakumbusha. Kwa hiyo nitoe rai na nitoe wito kwa wasanii wote nchini na wale wadau wa sanaa wanaofanya kazi katika tasnia hii ya sanaa, tasnia ya sherehe, tasnia ya burudani, kwamba ni muhimu wahuishe vibali vyao kupitia kiungo cha sanaa.go.tz, au wakitaka msaada kwa karibu wanaweza kutupigia simu 0759 94 25 12, 0759 94 25 12. Na hapa tunatoa rai hii na kuwakumbusha wadau hawa na wasanii wetu kwamba tunatoa siku 7. Leo ni Jumatatu, Halafu tena tunawapa mpaka Jumatatu. Sasa wiki ijayo Jumanne tutaitana tena hapa ili kuja kutoa sasa kwamba bana, kama kuna wasanii ambao watakuwa bado wanaendelea kufanya kazi zao bila kuhuisha vibali vyao, tutasema sasa tutaitoa orodha. Kumbuka hapa karibuni tulitoa orodha ya kumbi mbalimbali ambazo ziliendelea kufanya kazi za sanaa, burudani na sherehe bila kuwa na vibali vya BASATA. Kwa hiyo na kwa wasanii na wadau wa sanaa hao wote tuliowataja, wasanii wa Bongo Flava, muziki wa Injili, muziki wa dansi, singeli, reggae, mameneja, watozi, waandaaji wa video za muziki, lakini pia tuna washereheshaji, hawa ni ma MC, lakini pia tuna mapromota. Tunatoa rai siku 7, huishani vibali vyenu kwa Baraza la Sanaa la Taifa. Baada ya hapo sasa tutatoa orodha hadharani kwa wale ambao watakuwa bado hawajatimiza hilo. Lengo letu kama Baraza la Sanaa Taifa, tukae kwa pamoja, sisi wote tunaijenga tasnia, na hii ndiyo mazingira wezeshi ambayo ameweka Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Usiku wa kuamkia leo kulikuwa kuna Miss Talent ilikuwa imefanyika pale, yani ile top 5 ya Miss Kinondoni ilifanyika pale Sawasawa Bay, ambapo walimbwende top 5 wameweza kupatikana pale, na wale walimbwende ambao wamepatikana, ina maana siku ya finali wanakuwa wameshajua ni mrembo yupi yuko vizuri katika kamera, lakini pia mrembo yupi ana talent zaidi ya wenzao, mrembo yupi yupo vizuri kwenye kitu gani. Tutaenda kushuhudia katika usiku wa Miss Kinondoni.
Mwanzo tulifanya launch ya Miss Kinondoni, tukafanya audition, tukapata warembo, tukawafanyia mazoezi.
Oh yeah.
Leo tukawa tuna event ya Top Model na Miss Talent, which is good, yeah.
Oh yeah. Nice. Imetumia muda gani kwanza kuwapata, kuwa train na kuwapata? And again, kuna mtu akisema top model, kuna jinsi anashindwa kuelewa. So top model ina utofauti gani na Miss yenyewe na nini? Kwa uchache kidogo kama unaweza kutusaidia.
Okay, tumetumia muda mrefu by the way kuandaa shindano, almost miezi 3 nadhani na zaidi. Tumeweka nguvu nyingi, akili nyingi, utashi mwingi.
Moja kwa moja na kupeleka kwake mwanakaka Idris Sultani, ni mshindi huyu wa Big Brother Africa, alishinda, lakini kuna uzinduzi wa filamu ya Netflix ambayo inajulikana kwa jina la Bridgerton ambayo umezinduliwa huo usiku huko nchini South Africa, Johannesburg, ambapo Idris Sultani ni mmoja kati ya Watanzania ambao wamepata mialiko na wamealikwa wakaalikika, ambapo katika huo uzinduzi ilikuwa mtu ili uhudhurie lazima uvae mavazi ya kifalme. Kama unavyoona huyo ni Idris Sultani ametokelezea na vazi lake la kijani, katuwakilisha vema vizuri sana Watanzania. Kama unavyomuona ni mwanakaka Idris Sultani, mshindi wa Big Brother Africa. Moja kwa moja na kupeleka za mitandaoni zilizojiri mitandaoni, ambapo tunamuona mwanakaka Rayvanny Vanny Boy ambaye amejitambulisha na akajiintroduce tena sasa hivi. Jamani, msimuite tena msanii wa Bongo, yeye ni yupo kimataifa zaidi, ameshatoka huko, sio level zake, sio shida zake, yaani ni nyinyi tu wenyewe mtakapojichagulia, lakini yeye amesema ni msanii wa dunia nzima, kwa sababu popote anapoenda analifanya shazi lake la ajabu sana. Kama unavyoona alikuwa amelihamsha huko nchini Burundi akiwa amesindikizwa na Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu, amesindikizwa na watu maarufu wengine ambao walikuwa wamemsindikiza katika show yake. Kwa hiyo kaka wa taifa Rayvanny amesema yeye kuanzia sasa hivi ni artist wa dunia nzima, kokote anapoenda anakiamsha, anakiwasha.
Watoto wa Burundi washatoche. Nikisema Tanzania unasema Burundi, Burundi Tanzania, Tanzania Burundi, Tanzania Burundi.
Lakini nakuleta kwake Konde Boy, Konde Boy, Konde Boy, huyo hapo anaitwa Harmonize. Harmonize yeye leo kwenye Insta story yake, huyu ni mtaalamu sana wa kupita katika Insta story, yani ukipita siku hujapita kwenye Insta story ya Harmonize unakosa udambwi dambwi mwingi sana yani. Sasa katika Insta story yake amesema sio noma, so yani kumsindikiza mpenzi wako msalani. Alikuwa akisema hivyo huku akiwa anamsindikiza Posh Queen, anamsindikiza msalani.
Yaani ni wivu umejaa kiasi gani, lakini amesema yeye ni hofu kwa sababu ana date na mwanadada mzuri sana, yani kuliko maelezo. Kwa hiyo lazima ulinzi uwepo. Je, wewe unaona ni sahihi kumsindikiza mpenzi wako chooni au ni kuto kuaminiana? Lakini pia kuna data imetoka ya wasanii ambao wametazamwa na kusikilizwa sana Aprili hii. Tumemwona DJ7 ambaye alikuwa mpenzi wa Posh Queen wa Harmonize, sasa hivi amerusha dongo lake baada ya ile ripoti kutoka. Amesema muoneni kaka yenu anaacha kufanya mziki, anakuwa busy na mapenzi, anapitwa mpaka na mwanadada, kwa sababu kwenye hiyo rekodi imeonyesha wa kwanza ni Diamond, anafuata Rayvanny, anafuata Zuhura Othman Zuchu, alafu anakuja kufuata Harmonize. Kwa hiyo amesema ajikite zaidi kwenye mziki, mapenzi kidogo yayapunguze ili kazi iendelee. Ulikuwa nami Brigita Masaki, unaweza kaniita Brina MC Masaki. Nilikuwa katika moja na mbili, nimekuletea hizi habari zote na udambwi udambwi wote. Endelea kunifuatilia kila siku, kila wiki, usiache kufuatilia Daily News Digital. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, Daily News Digital.